Karibu msikilizaji kwenye pati ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Beyond the Pain. Tulipokuwa tumeishia kwenye pati ya kwanza ya simulizi yetu nzuri ni pale ambapo Bibi Clara alikuwa amemuuliza mtaalamu wetu Wine kwamba do you have a family? Jamani leo kutusimulia anasema kwamba Clara kama ameuliza, sikujibu swali ile kwa haraka na sikujua hata nimjibu kitu gani msikilizaji. Kwa lile swali lilikuwa limenikumbusha mateso aliyokuwa amenipatia Amy. Papo hapo nikawa nimemkumbuka mtoto Baraka. Not anymore. Nikajibu kwa sauti ilionyesha kuwa na chembe ya hasira ndani yake. Ni kwamba sikutaka kabisa kuongelea zile mada. You had one? Clara kama ameuliza tena kama nilikuwa na familia. Clara, it is a very long story. Nisingependa kuiongelea hadithi hii kwa usiku wenye kila aina ya furaha. Sipendi kufanya usiku mzuri uwe ni usiku wa simanzi. Nikasema huku nikiwa naongeza mvinyo katika glass. Can you be strong enough to tell me? Clara kama endelea kusisitiza kuniuliza kwamba kama nitakuwa na nguvu ya kumsimulia. Clara, I'm sorry, but it is not a nice story to hear tonight. There is nothing interested in it. It's beyond pain story. So why don't we skip this and talk some other sweet things like nice places in South Africa? You are handsome boyfriend? Nikawa nimemjibu kwa kumwambia kwamba, nikimaanisha kwamba Clara, hebu tusiongelee story, sio nzuri kusikiliza usiku wa leo. Haina kitu cha kuvutia ndani yake, ni story ambayo ni zaidi ya maumivu. Kwa nini basi tusiachie kuongelea hili swala na tuongelee vitu vingine vizuri kama maeneo mazuri kwa South Africa? Au tumuongelee boyfriend wako ambaye ni mzuri? Clara akacheka kicheko kikubwa sana mara tu nilipomaliza sentence yangu. Boyfriend? Akauliza. Yes, your boyfriend. Don't you have one? Nikawa nimemuuliza kwa baada kumjibu kwamba ndio, boyfriend wako wewe hauna? Na kumfanya acheke tena kicheko kikubwa sana. Sikumshangaa kwa sababu toka nimemfahamu nimegundua kwamba Clara alikuwa anapenda mno kucheka. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika simulizi tamu Beyond Pain. Ni simulizi iliyotungwa na mtaalamu wa simulizi za kijasusi, lakini leo katuletea kisa cha mapenzi. Hapa namuongelea Patrick CK. Inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Hakikisha umesubscribe channel ya Simulizi Mix, lakini pia una download application inaitwa S Mix App kwenye simu yako, kwa sababu kuna unapata simulizi zetu nyingi bila kusubiri ambazo YouTube hazijafika bado. WhatsApp ni 0677 062012. Tucheki hapo tukuonyesha kwenye group, lakini pia unaweza kuona status simulizi mpya ambazo zinakuwa zinakuja kutokea Simulizi Mix. Tena pamoja kujua nini kiliendelea katika pati ya pili ya simulizi yetu tamu Beyond the Pain. Wine, unamaanisha unaposema boyfriend? Akauliza kwa anapiga funda la mvinyo. I mean someone you love. Someone whom your heart belongs to. Sikumaliza sentence yangu, Clara akawa ameanza tena kucheka baada ya kumwambia kwamba naongelea mtu unayempenda wewe, mtu ambaye moyo wako unamilikiwa naye. Wine, unanifurahisha sana. I don't have a boyfriend or believe in love. Kama namaanisha mpenzi, mpenzi wangu mimi ni kazi yangu tunayoifanya kwa mapenzi yote kutoka moyoni. After what I got from men, I don't think I will ever love again. Akimaanisha kwamba baada ya kitu nilichokipata kutoka kwa wanaume, sifikiri kama nitakuja kupenda tena. Ninaishi maisha yangu ya furaha. I have lots of friends. I have a job. I do whatever I want to do. I dance, I sing, and I'm happy. So what do I need a man for? Clara kama amesema akimaanisha kwamba nina marafiki wengi, na kazi, nafanya kila ninachojisikia, na kunywa, nacheza, naimba na niko na furaha. Kwa nini nimtake mwanaume kwa ajili gani? Clara akasema kwa akiwa anainuka na kwenda katika friji kama amechukua vipande vya barafu. Maneno yale yalikuwa ni mazito sana kuweza kuyasikia kiasi kwamba nilianza kukata tamaa kabisa kama ningeweza kumpata mwanamke kama yule maishani mwangu. Maneno yale yalionyesha wazi kwamba aliwahi kutendwa huko nyuma na kumfanya asione hata thamani ya mapenzi tena. Kwa sasa alikuwa na maisha yake mazuri, tulikuwa amejaa furaha na amani, hivyo hakutaka kabisa tena kupata matatizo. Kwa upande fulani nilikubaliana na mawazo yake kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimetendwa na Amy, sikutaka tena kujiingiza katika masuala ya mahusiano kwa sababu niliamini wanawake wote ni sawa. Sielewi kitu gani kilichokuwa kimenikutanisha na Clara ambaye kwa muda mfupi nilikutana naye na ameweza kuufuta mtazamo kichwani mwangu na kunijengea mtazamo mpya kabisa kwamba wanawake wote si sawa. Kwa mbali nilisikia kitu kama sauti kinaniambia nisikatishwe tamaa na maneno ya Clara. You can have all of that, Clara. Money, friends, job, cars and everything, but are you happy?
Nikamuuliza Clara nikiwa namaanisha kwamba unaweza kuwa na vyote hivyo Clara, pesa, marafiki, kazi, magari na kila kitu, lakini una furaha? Akachukua glasi yake kama amepiga funda kubwa la mvinyo, akaliweka chini na ukaa kimya kwa sekunde kadhaa akaniangalia. Mbona unijibu? Nikamwambia Clara. Akanitazama na kusema, sorry Wayne, this conversation brings me lots of things in my mind. Uliuliza swali gani? Alikuwa amesema kwamba samahani, maongezi haya yanakuwa yanaletea vitu vingi sana kwenye akili yangu. Clara kama amesema na kuniuliza kwamba nilikuwa nimeuliza swali gani. Nikamtazama usoni nikagundua kwamba kuna mambo ambayo alikuwa akiyawaza. Nilikuuliza kwamba unasema na kila kitu, pesa, marafiki, kazi na kila kitu ambacho unakitaka unakipata, lakini je, una furaha moyoni mwako? Furaha ipi unayozungumzia Wayne? Clara kama ameuliza. Nazungumzia furaha ya moyo. Pamoja na kuwa na vitu vyote hivyo maishani, lakini moyo wako una furaha? Nikauliza. Wayne, nina furaha kwa sababu kila kitu ninachokuwa nakitaka nakuwa nakipata. Nina furaha. Kikubwa ambacho kinachonifanya niwe na furaha maishani mwangu ni kwamba niko huru. Moyo wangu na amani, nina uhuru wa kufanya chochote kinachokitaka. Hebu niambie, kuna furaha zaidi ya hiyo? Clara kama ameuliza. Nalifahamu hilo Clara. Nazungumzia ndani ya moyo wako una furaha? Nikauliza tena. Wayne, nimeshakwambia kwamba nina furaha moyoni mwangu. Akajibu Clara akiwa ananitazama na kusema, please Wayne, can we change the subject? Can we talk of something else like tell me of your love life, about your girlfriend. Akameongea kwa kusema kwamba tafadhali tubadilishe mada. Unaweza kuniambia kitu kingine labda kwa mfano kama maisha yako ya mapenzi. Niambie kuhusu mpenzi wako. Clara akasema kwa kitabasamu kama inua glasi yake na kupiga funda la mvinyo. Nilifikiri kidogo nimueleze nini? Nikaamua tu kusema ukweli. I don't have a girlfriend. Clara akanitazama kwa makini sana usoni baada ya kauli kusema kwamba mimi sina mpenzi. Wayne, tell me what happened. Kila ninapokuwa nakutajia kuhusu masuala ya mahusiano yako unabadilika ghafla. Kitu gani ambacho kimekutokea? Tafadhali naomba tu niambie, nitakusaidia. Clara akasema kwa msisitizo kwa kama nikazia macho. Nilivuta pumzi ndefu na kusema, Clara, ni hadithi ndefu sana na nisingependa kuiongelea masuala hayo kwa sasa hivi. Kama wewe ni Wayne, mimi ni rafiki yako. Naomba uniamini, nieleze nini kilikutokea. Usiponieleza leo utanieleza lini? Clara akawa ameuliza. Sawa Clara, kwa vile umesisitiza kutaka kujua ukweli, nitakueleza ukweli. Nilimueleza Clara kila kitu msikilizaji, toka tulipoanza mahusiano yetu mimi na Amy na hadi tulipokuwa tumekuja kuachana. Nilipomaliza kumsimulia mkasa ule uliokuwa umenipata, niliona machilizi ya machozi machoni pa mrembo yule. Wayne, hadithi yako imenichoma sana moyo. Kwa nini binadamu wengine wanakuwa na ukatili wa namna hii? Pole sana Wayne. Nafahamu kwa sasa hivi upo katika wakati mgumu mno. Jipe moyo na atakwisha. Clara akasema huku akiwa ananifuta machozi. Usijali Clara, nimemwachia Mungu ndiye atakayenilipia. Sihitaji kulipa ubaya kwa ubaya. Kwa Amy. Nashukuru hata hivyo kwa kuweza kukutana na wewe kwa sababu umenifanya kwa siku hizi chache tulizokuwa tumefahamiana niwe ni mtu mwenye furaha na kusahau yote aliyonipata. Nakiri kwamba wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Mwanaume atakayekuwa na wewe atakuwa na bahati kubwa mno. Clara akacheka baada ya mimi kuongea vile. Wayne, kila mara unaongelea kuhusu mwanaume. Ninafurahia maisha yangu mimi bila mwanaume, kwa hiyo hata sifikiri kuwa na mume. Clara akawa amesema, what about children? Nikawa nimemuuliza Clara kuhusu watoto, akakaa kimya akiwa anafikiria kwa muda na kusema, kids? Yes, hujawahi kufikiria kuwa na watoto siku moja? I love children and I would like to have two. Nafikiri furaha yangu itakamilika siku nikiwa na mtoto wangu. Good. Kama ni hivyo, utawapataje watoto bila ya kuwa na mwanaume? Nikauliza. Oh, Wayne, please just forget about that. Let's talk of something else. Clara kama amesema niache kuongelea hilo jambo, tuongelee jambo jingine, ikionyesha wazi kabisa alikuwa anakwepa swali langu. Lengo langu lilikuwa ni kutaka kufahamu undani wake kuhusu maisha yake ya kimapenzi. Toka nimekutana naye Clara amekuwa ni mgumu sana kunielezea kuhusu maisha yake ya kimapenzi. Kila nilipokuwa anaanzisha mazungumzo hayo huwaga anapenda sana tubadilishe maongezi. Nikasimama nikamsogelea karibu na kumshika bega lake la kulia kwa mkono wangu. Nisikilize Clara. Pamoja na kwamba umekiri kwamba una furaha ya kutosha maishani mwako, lakini ukweli ni kwamba hauna furaha ya moyo. Kusema kwamba ufikirie kuwa na mpenzi, hutendei haki moyo wako. Moyo wako unahitaji upate mwenza na hivyo kuufanya uwe na furaha maishani. Clara, you are a great woman. You deserve to be loved and be happy. You need someone who can complete your happiness. Don't lie to yourself, Clara, that you have happiness. You don't.
Nilikuwa namwambia kumaanisha kwamba Clara, wewe ni mwanamke mzuri. Unastahili kupendwa na kuwa na furaha. Unamhitaji mtu ambaye anaweza kukamilisha furaha yako. Usijidanganye Clara kwamba eti una furaha. Huna. Utakuwa ni mwanamke mwenye furaha pindi utakapokuwa umempata mwanaume wa maisha yako wewe. Tafadhali naomba usilisahau hilo. Nikamwambia Clara ambaye alikuwa ametulia akinisikiliza, akachukua glasi yake ya mvinyo, akapiga funda moja, akainama na kufikiria, kisha akasema, Wayne, katika wanaume niliokutana nao sijawahi kukutana na mwanaume ambaye ameniambia maneno yaliyonigusa kama ulioniambia leo hii. Maneno yako yamenigusa sana moyo. Umeamsha kitu kipya ambacho sikuwa nakifikiria kabisa katika maisha yangu. Namkabidhi Mungu na atakayejua hatima ya maisha yangu mimi. Kama itampendeza mimi kuweza kupata mwanaume wa maisha yangu mimi na iwe hivyo. Clara akasema taratibu kwa akiwa ameinamisha kichwa chake chini. Nilitabasamu baada ya kusikia kauli ile. Nilitazama saa na kukuta ilikuwa ni saa 9 za usiku. Clara, muda umekwenda sana. Nahitaji kukuacha upumzike na ujiandae kwa ajili ya safari ya kesho. Nikasema Clara akinitazama, no Wayne. You can't go now and leave me alone. Stay with me just for tonight. Alikuwa anamaanisha kwamba hapana Wayne, huwezi ukaondoka na kuniacha mwenyewe. Baki na mimi kwa ajili ya usiku wa leo tu. Clara akaomba. Nilimtazama machoni na kugundua kwamba alikuwa akimaanisha alichokuwa anakisema. Hakujua ni furaha kiasi gani ambayo nilikuwa nayo na kwa kuuliza kuniomba nibaki naye usiku ule, kitu ambacho nilikuwa nikikiomba kila siku. Nilitabasamu na kumsogelea. Akasimama na kunishika shingo yangu kwa mikono yake milaini. I will stay with you tonight. Nikasema kwa sauti ya taratibu kabisa yenye kukwama kwama, nikihisi msisimuko wa ajabu sana baada ya kuguswa shingo yangu na mrembo yule. Nilikuwa nimemjibu kwamba nitabaki naye usiku wa leo. Msisimuko ule ukanifanya nichukue mikono yangu na kuizungusha kiunoni kwake na kumfanya shtuke ghafla na kuanza kuhema kwa kasi. Wayne, what do you want from me tonight? Clara ameuliza kwa sauti laini kwamba nataka nini kutoka kwake usiku ule. I just want a wonderful night with you. Unforgettable night. Nikamaanisha kwamba nataka tu usiku wa kusisimua na wewe, usiku ambao hautakuja kusahaulika. Nikasema na kwa kasi ya ajabu kama nivuta kwake na kunipiga mabusu mfululizo. Nilihisi kama vile napaa mawinguni kwa mpasuko wa furaha ambao ulikuwa nimeupata. Ulikuwa ni usiku wa aina yake, msikilizaji. Kwa miaka mingi sikuwa nimepata usiku niliokuwa nihisi kama niko peponi kama huu jamani. Wayne, you are amazing. Ilikuwa ni sauti laini ya Clara ilikuwa imenishtua kutoka usingizini. Niliyafumba macho yangu na kujikuta nikiwa niko pembeni ya mrembo mwenye uzuri uliotukuka. Nilijihisi kama vile niko ndotoni kumbe. Kiumbe ambaye alikuwa amelala pembeni yangu alikuwa anafanana na wale ambao wanaopatikana katika simulizi mbalimbali au kwenye picha za kuchora. Wayne, thank you for the wonderful night. Akasema kwamba anashukuru sana kwa usiku wa kusisimua. Akasema Clara na kunitoa katika fikra kwamba nilikuwa niko ndotoni. Sikuwa nikiota, msikilizaji, ni kweli kabisa nilikuwa nimelala na Clara. Nilimtazama Clara ambaye alikuwa amenigeukia akinitazama usoni huku macho yake mazuri yakifanya mwili wangu uhisi msisimko wa ajabu sana. Wayne, sikutegemea kama ningekuja kukutana na mwanaume ambaye angenipa furaha kama ulionipa usiku wa kuamkia leo. Katika maisha yangu sijawahi kabisa kukutana na mwanaume wa shoka kama wewe. Nilichokipata katika maisha yangu ya kimapenzi ni karaha na mateso kiasi kwamba niliwachukia wanaume wote na kuona kwamba ni wanyama tu. Kwa binafsi, na hakuna mwanaume ambaye angeweza kunipa raha kama ambayo nilikuwa nikihitaji. Wayne, naomba nikiri kwamba umenibadilisha mtazamo wangu. Mnafanya niamini kwamba bado wako wanaume ambao Mungu amewajalia uwezo mkubwa sana wa kuweza kuwaridhisha wanawake. Wayne, you are the one of those few men hard to find in this world. I don't know what I should do to make you forever mine. Alikuwa anamaanisha kwamba wewe Wayne ni mmoja kati ya wanaume hao wachache sana ambao natakiwa kuwatafuta katika ulimwengu huu. Na sijui nitafanya nini ili kukufanya wewe wangu daima. Sikujua kama itatokea siku nikatokea kumhusudu mwanaume kama nilivyotokea kwako. Wayne, naomba usinielewe vibaya, lakini toka nimekutana na wewe nimejikuta nikiwa tofauti sana na nilivyokuwa hapo awali. Nimejikuta nikiwa na furaha ya ajabu sana, kitu ambacho hakijawahi kabisa kunitokea hapo kabla. Nimejikuta nikiwa natoka nje ya msimamo wangu kwa mara ya kwanza na kuhisi kwamba ninahitaji kuwa na mtu wa kuweza kunifanya niendelee kuipata furaha ya ajabu ndio nimepata sasa. Wayne, sihitaji kuwa mbali na wewe tena kuanzia sasa. Kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa, ninathubutu kupiga magoti na kuomba nafasi ndani ya moyo wako, ndani ya moyo wa mtu. Wayne, tafadhali naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako.
Sintakuumiza kama alivyokuumiza mwanamke uliokuwa naye. Nitakupenda na kuwa na wewe daima kwa sababu you are so special, Wayne. Clara akashindwa kuendelea, akakiangusha kichwa chake kifuani kwangu. Nilihisi joto la ghafla msikilizaji. Nilihisi ile ilikuwa ni njozi tu na si kitu cha kweli eti. Clara, mwanamke mrembo anayepeleka moyo wangu mbio toka nimekutana naye leo hii, kwa mdomo wake mwenyewe anatamka kwamba anahitaji kuwa na mimi maishani. Niliona kama ni muujiza mkubwa sana uliokuwa umenitokea. Sikuwa na kitu cha kujifunga msikilizaji tena. Sikuwa na kipingamizi wala sababu yoyote ya kuweza kukataa ombi la Clara. Niliamini kwamba yale yalikuwa ni majibu ya maombi yangu ambayo nilikuwa namuomba Mungu baada ya kutendwa na Amy. Siku mpya ikawa imeanza kwa penzi zito sana kati yangu na Clara. Wayne, nasikitika sana kwa sababu sitaki kubanduka pembeni yako, lakini kazi ambayo inanilazimu kwenda kwa Afrika Kusini leo ni muhimu mno. Itanilazimu kuweza kwenda na baada ya muda mfupi nitarejea. Nahisi miguu mizito kuondoka hapa, lakini sina namna nyingine ya kufanya. Wayne, umeniteka ghafla kiasi kwamba sijaelewi nini ambacho kimenitokea. Kabla sijaondoka, ningependa nikufahamu nyumbani kwako ili nikija kwa mara nyingine nisifikie tena hotelini. Clara akasema. Sikuwa mbishi kwa kile ambacho alikuwa akikiongea Clara. Nilimsikiliza kama malikia wangu. Nilimsikiliza. Kwa kuwa alikuwa na safari ya mchana wa siku hiyo, hatukuwa na muda wa kuweza kupoteza, tukawa tumeingia garini na kuelekea nyumbani kwangu. Tulifika nyumbani kwangu na kwa ghafla nilipatwa na mshtuko wa ajabu sana kwa kilichokuwa kimetokea getini. Geti la kuingilia ndani. Nilisimamisha gari na kushuka kwa haraka sana. Katika geti la nyumba yangu alikuwepo Baraka, alikuwa amekaa juu ya tofali. Nilimuinua na kumkumbatia kwa furaha kubwa sana. Baraka, umekuja saa ngapi hapa? Nikamuuliza. Nimekuja asubuhi. Nimekuta geti limefungwa kwa kufuli. Nikajua haupo, nikaamua kukaa hapa nje nikusubiri. Baraka alijibu. Mama na baba wamekuruhusu uje huku asubuhi? Hapana, hawajaniruhusu. Nimetoroka nyumbani. Simtaki Uncle Chris. Kila siku analazimisha mimi nimuite baba. Nataka kuendelea kukaa na wewe. Sitaki kabisa tena kurudi kule kuishi na mama. Nataka kuishi na wewe. Baraka alisema kwa anatoa machozi. Mtoto huyu aliniumiza sana na kunitonesha tena kidonda ambacho kilikuwa kimeanza kupona. Niliendelea kumlaani sana Amy kwa kitendo alichokuwa amekifanya cha kumfanya mtoto mdogo kama yule kuweza kuteseka namna ile. Basi usilie Baraka, tutakaa wote siku ya leo, alafu jioni nitakupeleka nyumbani, na kama mama atakubali uishi huku basi tutaishi wote. Nimwambia Baraka ambaye alionyesha wazi kabisa kutokuridhika na uamuzi wangu wa kumrudisha nyumbani kwao jioni. Nilimtambulisha Baraka kwa Clara, akamshika mkono nikaingiza gari ndani. Kwa muda mfupi Clara na Baraka walizoeana na kuwa marafiki kweli kweli. Dakika zile chache tu za kuwa pamoja zikawa zimeleta furaha kubwa sana miongoni mwetu. Tukiwa bado tupo katika maongezi na vicheko pale sebuleni, mara ghafla mlango umefunguliwa na kama ameingia Amy akiwa ameongozana na askari wanne. Alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli, wote tukapigwa na butwaa kwa hali ile. Moja kwa moja Amy kama ninyoshia kidole mimi na mmoja kati ya askari kama nikaribia. Ndugu, wewe ndio Wayne? Ndiye mimi. Kuna nini afisa? Nikauliza kwa mshangao. Wayne, tunakuhitaji kituoni. Unatuhumiwa kumchukua mtoto aitwaye Baraka bila ridhaa ya wazazi wake. Tafadhali tunaomba tuongozane kwenda kituoni kwa ajili ya maelezo zaidi. Mwili wote ukajikuta ukiloa jasho na midomo ikiwa inatetemeka kwa hasira. Afande, nafahamu kwamba mko kazini, lakini naomba mnieleweshe ninakamatwa kwa kosa lipi? Sielewi nimefanya kosa gani? Nikamwambia wale askari ambao walionyesha hawakuwa na muda wa kupoteza. Bwana Wayne, huyu mama unamfahamu? Akauliza yule askari alionekanika ndiye kiongozi wa msafara ule. Namfahamu, alikuwa mke wangu. Nikajibu huku nikiwa namtazama Amy kwa macho makali sana. Huyu mama ndiye mlalamikaji na ameleta malalamiko kwamba mtoto wake amepotea, na moja kwa moja akahisi kwamba wewe ndio uliyemchukua huyo mtoto bila ridhaa yake ya wazazi wake, kitu ambacho ni kosa kisheria. Tumekuja hapa na kumkuta mtoto huyo anayedaiwa kupotea yuko hapa kwako. Kwa hiyo tunakuhitaji hapa, tuende wote kituo cha polisi ili ukatoe maelezo yako kuhusiana na swala hili. Akasema afande yule ambaye sikuweza kabisa kuzisoma namba zake kwa sababu ya sweta ambalo alikuwa amelivaa. Niliuma meno kwa hasira sana nikawatazama wale maaskari kisha nikasema, naomba tusikilizane mafande. Mimi sielewi mnaongea kitu gani kwa sababu mimi ndio kwanza nimefika hapa nyumbani na sina hata nusu saa. Sasa huyo mtoto nimeiba saa ngapi? Isitoshe nimefika hapa na kumkuta Baraka amekaa getini. Nikamuuliza amefikaje hapa, kaniambia kwamba ametoroka nyumbani kwao, basi nikawa nimemchukua na kuingia naye ndani. Kama muamini nachokisema, hebu muulizeni mtoto huyo hapa, yeye mwenyewe atasema ukweli. Nikasema kwa msisitizo, afande msimwamini huyo, amemuiba mtoto wangu na kuja kumficha huko. Tafadhali afande, tusizidi kupoteza muda hapa, mchukueni tuelekee kituoni, atajitetea tu mahakamani.
Amy akasema huku akiwa amefura kwa hasira. Nitamani nimrukie na kumpa kipigo kikali sana mwanamke yule, lakini nikajitahidi kujizuia tu ili nisifanye jambo kama hilo, japokuwa nilikuwa na hasira zisizomithilika. Afande samahani, naomba na mimi niongee kidogo. Clara kama aliyekuwa ameduaa tu akiangalia mambo yalivyokuwa na kwenda akafunguka na kusema, nyamaza kimya, hasidi wewe. Amy akasema kwa ukali akimwambia Clara, lakini afande akamzuia. Amy, hebu nyamaza. Tumsikilize na mwenzio anataka kusema nini. Endelea mama. Afande akampa ruhusa Clara aongee. Afande, mimi sioni kosa ambalo Waini anatuhumiwa nalo. Nimekuwa na Waini toka jana jioni. Tulihudhuria wote hafla ya uchangishaji wa fedha za kusaidia kituo cha watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu. Tumetoka pale ukumbini tukaelekea hotelini kwangu. Nimekuwa na Waini usiku mzima na hakurejea nyumbani kwake. Asubuhi tumeongozana wote kuja hapa kwake, na tulipokuwa tumefika getini tukamkuta mtoto amekaa. Waini akamuuliza kama ameruhusiwa kuja huku na mama yake. Baraka akasema kwamba hakuruhusiwa na mtu yoyote ule kuja huku, ila ametoroka yeye mwenyewe baada ya kutoridhishwa na maisha aliyokuwa anaishi huko kwao. Nimeona niongee ukweli kwa sababu inaonekana huyu mwanamke hana uhakika anachokiongea. Clara akasema, na ghafla Amy akakurupuka na kutaka kumvaa Clara, akazuiwa na askari. Niacheni nimfundishe adabu huyu mwanamke, naona bado hajanifahamu mimi nani. Na kuonya wewe mwanamke usiingilie mambo yasiyokuhusu. Yaani kama unahitaji mtoto zawa kwako na si kusubiria wengine wakuzalie ili wewe uibe. Ninakuambia wewe na huyu barazuli mwenzio mtanikoma mwaka huu. Amy akaongea kwa sauti kali sana. Nikatazama sura ya Clara nikaona jinsi gani ambavyo alikuwa ameumizwa na maneno yale ya Amy. Hasira zikanipanda, nikashindwa kabisa kujizuia, nikataka kumvaa Amy na kumpa kipigo, lakini askari wakafanya za kazi yao na kunizuia. Afande, sitakubali hata siku moja mwanamke huyu akaja na kuanza kuporomosha matusi ndani ya nyumba yangu. Kama ni kutukana nitukane mimi, na hata siku moja kabisa kumgusa Clara. Hahusiki na kitu chochote kile. Nikasema kwa ukali, aha, kumbe huyu ndiye ambaye anakupa kiburi. Basi nitakula naye sahani moja. Yes, ndiye ambaye anaona fahari kuweza kuchukua mabwana za watu. Nakwambia nitakufundisha adabu. Tamuonesha kwamba ni nani. Waini, fahamu kabisa kwamba bado ni mume wangu halali kabisa wa ndoa, na ninakuonya kwamba sintakupa muda wa kupumzika. Nitakufundisha adabu. Amy akaongea kujiamini sana. Chuki ya wazi wazi kajidhihirisha machoni pake. Sikuelewa nini sababu ya chuki ile kubwa na ya dhahiri kabisa ambayo alikuwa nayo Amy kwangu. Alitaka kuwa uhuru, nikamruhusu aende, akatoka na kwenda. Kwa ulimi wake alitamka kwamba hanitaki tena katika maisha yake. Sasa kwa nini aanze kunifuatilia maisha yangu mimi wakati kila mmoja amekwisha anza maisha yake? Nilikasirika sana msikilizaji. Jamani, hapa hatukuja kwa ajili ya kugombana. Sasa nisikilizeni. Waini na mwenzio wote tunaelekea kituoni kwa ajili ya kwenda kupata maelezo ya kina juu ya swala hili lenye utata. Mambo yote yatajulikana huko kituoni. Afande akawa amesema sawa, hakuna shida afande. Lakini huyu mwenzangu Clara naomba mumwache aende zake kwa sababu kwanza hahusiki kwa namna yoyote na masuala haya, na pili ana safari ya kwenda Dar es Salaam saa 5 asubuhi ya leo kwa ndege na tayari amekwisha kata tiketi. Nikaomba wale maaskari, lakini kwa haraka Clara akawa amesema, Waini usijali, nitakuwa na wewe mpaka mwisho. Siwezi kuacha peke yako katika tuhuma ambazo sio za kweli. Safari yangu naweza kwenda siku yoyote ile, lakini sintakubali kabisa kuona ukinyanyaswa na mijitu yenye roho za kishetani. Clara akasema huku akiwa amekunja uso wake kwa hasira sana. Moyoni nilisikitika sana kwa kumuingiza Clara katika matatizo yangu na Amy, mwanamke mwenye roho ya kishetani. Maneno yale ya Clara yalionyesha kumchoma moyo sana Amy, ambaye alibetua midomo yake na kusonya, kisha kwa ghadhabu akamwendea Baraka aliyekuwa yuko sofani akilia, akamchukua kwa nguvu. Hebu twende, wewe ndiye unayesababisha mpaka mimi natukana namna hii. Amy akaongea kwa hasira akimvuta mtoto Baraka ambaye alikuwa akipiga kelele kugoma kabisa kuondoka. Bwana, tafadhali ingia garini wewe na mwenzako twende kituoni. Afande alikuwa ameamuru nipande gari la polisi ambalo lilikuwa limeegeshwa pale kwangu. Afande, sijakataa kwenda kituoni. Nimetii bila shuruti na naomba niruhusiwe kuongoza kituoni mimi mwenyewe kwa gari yangu. Siwezi kupanda gari moja na huyo mwanamke. Afande akanitazama na kukubaliana na mimi kwamba nitumie gari langu. Mimi na Clara tukaingia katika gari langu na kuongozana kuelekea kituoni. Clara alikuwa kimya tu na hakuongea kitu chochote kile. Ni wazi alikuwa ameumizwa sana kwa kitendo ambacho alikuwa amekifanya Amy. Nilikuwa nikimtazama kwa kuibia. Clara, samahani kwa yote ambayo yaliyotokea. Sifahamu nini sababu ya mwanamke yule kuweza kunifanyia mambo kama haya. Kama Uhuru nimekwisha muacha na anaishi na mtu ambaye yeye mwenyewe alitamka kwamba ndiye ambaye anampa furaha maishani mwake. Sasa iweje tena anaanza kunifuatilia katika maisha yangu? Ameniumiza sana, lakini nitamuonyesha mimi ni nani. Nikasema, wewe tafadhali usiende gombana na yule mwanamke kichaa.
Utajikuta unapoteza muda mwingi sana kwa mambo ambayo sio na maana yote ile. Kitu cha msingi, jaribu kujipanga na kuangalia maisha yako ya mbele. Mtu kama yule usimweke katika akili yako. Ukisema pambane naye utapoteza muda wako bure. Na kushauri achana naye kabisa na wala hata usijishughulishe naye hata kidogo. Clara kama amesema kwa akiwa anaweka mkono mmoja begani kwangu. Vipi kuhusu safari yako Afrika Kusini? Itakuwaje hapo kama utaonekana? Nikauliza. Usijali kuhusu hilo Wayne. Safari yangu sio muhimu sana kama ulivyo wewe. Mimi nafahamu thamani yako kwangu, na ndio maana niko tayari kabisa kufanya lolote lile kwa ajili yako wewe. Niko tayari kwenda hadi mwisho wa dunia kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo kuhusu la safari isikupe shida, isikupe shida kabisa Wayne. Maneno yale msikilizaji kanifanya nitabasamu. Clara alikuwa anamaanisha chochote anakisema. Aliona thamani yangu kwake na hivyo kuwa tayari kufanya chochote kile kwa ajili yangu mimi. Niliapa moyoni mwangu kufanya kila niwezalo kwa ajili ya huyu mwanamke ambaye alikuwa ananijali na kunithamini kweli kweli. Tulifika kituoni na kushuka chini tukawa tumewasubiri askari wale wafike kwa sababu tulikuwa tumewatangulia kufika. Walipofika tukaongozana wote hadi ndani ambako nilichukuliwa maelezo. Nilipomaliza Clara naye akawa ameomba atoe maelezo yake kama nyongeza tu kwa yale ya kwangu, akakubaliwa. Baada ya masaa 4 ya mjadala mkali sana baina yetu na afisa wa polisi, ikaonekana wazi kwamba sikuwa na kosa lolote ile ambalo nilifanya, ila zilikuwa ni hila tu za Amy kutaka kunichafua. Alipewa onyo kali kwanza kwa kusumbua chombo cha dola na pili kwa kuweza kutaka kunichafua. Vile vile akaamriwa kwamba aniombe radhi mimi pamoja na Clara kwa usumbufu kumsababishia, na mwisho akakanywa kwamba kama tumeachana sijaribu tena kuweza kuyafuatilia maisha yangu. Baadaye kwa kile tukawa tumeagana na maafisa wa polisi, tukawa tumetoka na kuelekea lilipo gari letu, huku tukawa tumeshikana mikono. Nikamvulia Clara mlango aingie garini, lakini kabla hajaingia nikamwona Baraka akija mbio kule kwenye gari letu. Daddy, naomba usiniache nirudi tena kwa mama. Naomba tuondoke wote. Baraka alisema kwa akilia. Nilimwonea huruma sana msikilizaji, mtoto yule kwa namna jinsi alivyokuwa akiteseka, lakini sikuwa na jinsi ya kumsaidia. Nilibaki nikimtizama tu. Clara akainama na kumbembeleza. Baraka, nenda kwa mama. Mimi na baba yako tutakuja kuomba kwa mama yako ili akuruhusu kae na sisi, eh? Clara akamwambia Baraka ambaye akanigeukia na kuniuliza, eti daddy ni kweli? Kweli Baraka, tutakuja kuongea na mama yako ili akuruhusu je kukaa kule kwetu, eh? Nikamjibu na ghafla kama ametokea Amy na kumnyakua Baraka kwa nguvu kutoka kwa Clara. Nimekuambia hivyo mwanamke, lazima nikuoneshe kazi, nitakufundisha adabu. Wewe ndiye ambaye unampa kiburi huyu kunguru, basi jiandae kupambana na mimi. Amy akasema kwa hasira. Clara akamtazama na kutabasamu kisha akanisogelea, akanikumbatia na kunipa busu moja zito kweli kweli. Let's get out of here darling. She's crazy. Akimaanisha kwamba tuondoke hapa mpenzi. Huyu kichaa huyu. Clara akasema kwa anacheka kichini chini, kisha tukawa tumeingia garini na kuondoka tukimwacha Amy akiwa amevimba kwa hasira. Darling, sababu iliyopeleka mpaka ukachana yule mwanamke ni ile ile ambayo ulikuwa umenieleza au kuna sababu nyingine? Clara akauliza tukiwa tupo garini. Kwa nini umeuliza hivyo Clara? Kwa sababu naona chuki alionayo yule mwanamke ni kubwa sana na ni ya wazi kabisa. Ni kama vile alikuwa anataka kukuangamiza kabisa. Ni kama vile anataka kulipiza kisasi kwa jambo ambalo ulilomfanyia. Clara akasema na kunifanya nitabasamu. Clara, yule mwanamke sio anachokitafuta kutoka kwangu ni kitu gani? Kama ni chuki nilipaswa kuwa nayo mimi, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa amenifanyia mambo ya ajabu sana. Mimi sijamfanya jambo lolote lile baya na wala hata hastahili kabisa kuwa na chuki na mimi. Alihitaji uhuru nikampatia uhuru. Sasa tatizo liko wapi? Clara, nakuomba umpuuze hayawani yule. Hana chochote kile cha kutufanya. Nikasema na kumfanya Clara tabasamu, akanisogelea karibu na kunibusu. Niliendelea kumshukuru Mungu sana kwa kunisaidia kushinda tuhuma zile nzito ambazo alikuwa amezibua Amy. Bado sikuelewa ni kwa nini Amy alikuwa anakuwa na chuki na mimi namna ile. Sikufahamu nilikuwa nimemkosea jambo gani baya kiasi cha kuweza kumfanya mpaka nichukie namna ile. Kama ni kuachana na mimi, yeye ndiye alikuwa ametaka tuachane. Sasa ni kwa nini anifanyie vile? Kwa nini alikuwa ameahidi kuendelea kupambana na mimi? Pengine labda kile kitendo cha kuweza kuniona nikiwa niko na Clara kilimuuma sana. Yawezekana alikuwa akiugulia moyoni kwa wivu. Lakini wivu wa nini? Kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa ameanzisha mambo yote haya. Mawazo haya yakaendelea kuniumiza kichwa sana, na mara Clara kama amenishtua. Wayne, unawaza nini? Ah, mambo mengi sana Clara. Nawaza namna gani ambavyo ulivyoumia moyoni kwa jambo alikuwa amelifanya Amy. Nawaza namna gani nitaweza kuomba msamaha kwa jambo lile la aibu sana kama lile. Ni siku yetu ya kwanza tu pamoja tunakutana na jambo la kama lile na kupelekea ukafika hadi polisi. Na kikubwa zaidi amekufanya uahirishe hadi shughuli zako muhimu. Kila nikifika swala hili nakuwa naumia sana Clara. Mara akanitazama akatabasamu na kunyosha mkono wake, akanisugua sugua shingo yangu kidogo huku akiwa anasema, Wayne, naomba usikwazike kwa kitendo ambacho nilichokifanya Amy.
Kwangu mimi sikuumia kwa mambo ambayo aliyafanya, bali namuonea huruma tu sana kwa sababu hana amani moyoni kwa mambo aliyoyafanya. Kama hatabadilika basi hatakuwa na amani maishani mwake mote hadi siku yake ya mwisho. Mimi sina tatizo naye hata kidogo, na nina imani kubwa sana hawezi kunifanya kitu chochote kile kibaya kama alivyokuwa ameahidi. Yalikuwa ni maneno ya kujipa moyo tu. Ninachokushauri kwa sasa hivi inabidi uondoke hapa Arusha kwa muda wa mwezi mmoja au zaidi ili kuweza kumsahau Amy. Utakapofanya hivyo utakuwa umempa nafasi hata yeye mwenyewe ya kuweza kuendelea na mambo mengine ambayo yanayomhusu, kwa sababu kila atakapokuwa anajaribu kuweza kutafuta hata kupata kabisa. Wazo lako zuri sana Clara. Hata hivyo nilikuwa na mawazo kama hayo toka zamani na niliahirisha baada ya kukutana na wewe. Uliahirisha safari kwa ajili yangu? Clara kauliza. Ndio Clara. Nilikushaandaa safari ya kuelekea Zanzibar mara ambako niliamini kwamba ni sehemu nzuri sana ambayo ikinifanya niweze kusahau kabisa yote ambayo kama imenitokea, lakini ndipo nimekutana na wewe siku ile mipango yote ikavurugika. Clara alicheka kicheko kikubwa sana kama kawaida yake, alafu akasema, kama uliahirisha safari kwa ajili yangu, na mimi leo nimeahirisha safari kwa ajili yako. Ngoma draw. Watu tukacheka sana, kicheko kikubwa. Ulikuwa umepanga kwenda Zanzibar? Clara kama ameuliza. Ndio Clara, nilikuwa nimepanga kwenda kupumzika Zanzibar. Nilikuwa nataka nikaishi mbali kabisa na hapa, na nikaona kwamba Zanzibar ni sehemu nzuri sana na salama sana kwa mapumziko. Hata mimi sijawahi kufika Zanzibar. Unaona kama tukienda wote kupumzika Zanzibar? Clara kama niuliza, nikamtizama na kusema, kokote tutakapotaka twende. Nitakuwa tayari. Tukisema leo hii tunywe sumu wote tufe, mimi na wewe, niko tayari. Nikasema na kumfanya Clara acheke sana. Akafunua pochi yake na kutoa kitambaa cha mkono akajifuta machozi ambayo kanatokana na kucheka. Wayne, unanifurahisha sana. You make me feel very special woman in this world. Akamaanisha kwamba nione mwanamke wa pekee sana katika hii dunia. Najisikia furaha sana. You are very special to me. Sikujibu kitu zaidi ya kutabasamu, alafu nikapunguza mwendo wa gari na kukata kona kuelekea nyumbani kwangu. Wayne, naomba usinielewe vibaya kwa haya ambayo nitakuwa nimekuambia. Akasema Clara tukiwa tumejipumzisha kitandani nyumbani kwangu na kusikiliza Clara. Nikamwambia huku nikiwa nalisugua bega lake la kulia kwa mkono wangu. Muda mrefu sana nimeishi maisha yangu nikiwa niko mwenyewe bila kuwa na mpenzi. Na niliweka nadhiri kwamba sitakuwa na mtu aitwaye mpenzi katika dunia hii hapa hadi kifo changu. Nilikuwa nawachukia wanaume. Niliamini wanaume wote baba ni mmoja tu, kwa hiyo wote wako sawa. Wayne, sikufahamu kilichotokea ni kitu gani, lakini baada ya kukutana na wewe nimejikuta nikiwa navunja nadhiri yangu. Nimejikuta nikiwa nabadili msimamo wangu na mtazamo wangu kwa ujumla. Kilichotokea hata mimi mwenyewe bado nashangaa. Hata marafiki zangu wakifahamu kuhusu uhusiano wetu sisi hapa, watanishangaa sana kwa sababu walielewa fika ni jinsi gani ambavyo nilivyokuwa nawachukia wanaume. Wayne, nimevunja nadhiri yangu kutokuwa na mwanaume na nimeamua kukabidhi moyo wangu kwako wewe peke yako kwa kuamini kwamba uko tofauti sana na wengine. Nimekupa moyo wangu kwa sababu nakupenda sana. Na kukabidhi moyo wangu na mwili wangu uvitunze. Na kuahidi nitakupenda hadi mwisho wa maisha yangu. Nitakuwa mwaminifu kwako hadi kifo kitutenganishe. Nitaishi na wewe katika kila hali, iwe masika, kiangazi, kwenye jua na mvua, ugonjwa na faraja. Sitakuacha Wayne. Pamoja na yote na kuomba kitu kimoja tu. Clara akasema kwa hisia kali sana huku machozi yakiwa yamemjaa machoni. Chochote atakachoomba Clara nitakitimiza tu. Nikasema taratibu huku nikiwa nashika mikono yake. Wayne, don't ever make me cry. Promise me that you will never hurt me. Promise me that you will make me happiest woman. Alikuwa anamaanisha kwamba Wayne, niambie kwamba utakuja kunifanya nilie. Niahidi kwamba hautaniumiza. Niahidi kwamba utanifanya kuwa mwanamke mwenye furaha sana duniani. Clara akasema kwa kama nikazia macho, nikawa nimemtazama mrembo yule mwenye macho ya kimalaika. Macho yake yalikuwa yamenieleza kila kitu ambacho kilikuwa na moyoni mwake. Nikamshika mikono yake na kumsogeza zaidi kwangu, nikambusu na kusema, Clara my angel, naomba nikueleze ukweli kwamba hadi sasa hivi najihisi kama vile niko ndotoni, kwa sababu sikutegemea kama wanawake kama wewe bado wanaishi katika dunia hii. Baada ya kutengana na Amy, niliumia sana na sikufichi kwamba nilikuwa nawachukia wanawake kupita kiasi. Kila mwanamke ambaye nilikuwa namuona nilikuwa najenga picha kwamba ana tabia kama za Amy. Siku ile ambayo tulikuwa nikutana na wewe, nilijikuta nilikuwa nabadilika kabisa mtazamo wangu kuhusu wanawake. Nilijikuta nilikuwa napata furaha ya ajabu sana na kusahau kama nilikuwa nimeumizwa muda mfupi tu uliopita.
Toka siku ile nilikuwa naota ni namna gani ningeweza kuwa na furaha na kama ningeweza kuwa na mwanamke kama wewe. Nilisali na kumwomba Mungu anirejeshee tena furaha yangu ambayo ilikuwa imepotea, na leo hii amesikia sala yangu na niko na wewe hapa kitandani. Clara, nakupenda na nakuahidi kwamba nitakuheshimu na kukutunza kwa sababu wewe ni kitu cha thamani kubwa mno maishani mwangu. Thamani yako inazidi hata ile ya roli zima la almasi. Siku zote nitakuwa na wewe na kukuenzi kama malkia wangu. Sitakuumiza wala kutoa machozi, na kuahidi hivyo. Clara kama nivuta kwake na kunikumbatia kwa nguvu. Tulishinda nyumbani kwangu hadi jioni, nikampeleka Clara hotelini. Alipofikia akabadili mavazi, kisha tukawa tumeelekea katika klabu moja hivi ya usiku ambako kulikuwa na mziki wa bendi. Tulicheza na kufurahi hadi saa 8 za usiku hivi, kisha tukawa tumerejea hotelini kwa Clara, tukalala hadi asubuhi. Sikuwahi kupata raha za namna hii jamani katika maisha yangu. Nilimwona Clara kama malaika aliyeshushwa ili kuja kunipa faraja na furaha maishani mwangu. Asubuhi ya siku iliyofuata tukarejea nyumbani kwangu kwa ajili ya kubadili nguo kisha tuelekee matembezini. Tulipanga tukatembee katika bustani ya nyoka. Clara alikuwa akisikia kwamba kuna nyoka walikuwa wanafugwa na hivyo alikuwa anahitaji kwenda kuangalia. Baada ya kuingia chumbani kwangu nikawa nimehisi kama vile chumba hakikuwa sawa. Sikutilia maanani sana, nikawa nimefungua kabati na kutoa nguo nikavaa. Nilikuwa naendelea kuvaa, simu yangu ikaita. Nikaangalia namba za mpigaji, zilikuwa ni namba ngeni kabisa katika simu yangu. Hello? Nikasema baada ya kupokea ile simu. Hello Wayne, ni mimi Amy. Bastard. Unanitafutia nini baradhuri? Nikajikuta nikiwa nasema kwa ukali sana, nikapatwa na hasira za ghafla. Ama kweli umenichoka. Umefikia hatua ya kuniita mimi baradhuri? Akasema Amy, Amy nakuonya, acha kabisa kunifuatafuata katika maisha yangu. Naomba iwe ni mara yako ya mwisho kabisa kusikia sauti yako. Nafurahi kusikia hivyo Wayne. Nafahamu sihitaji kukusumbua tena katika maisha yako na kuacha ule raha na mwanamtindo wako. Sitakupigia tena simu, lakini nadhani kwamba wewe ndio utakayenipigia simu na kunitafuta. Kabla sijakata simu na kuachana na wewe kabisa, kuna jambo naomba nikueleze. Unataka kunieleza nini mwanamke? Nikauliza. Usiwe na haraka hivyo Wayne. Mimi ndiye ambaye nilikuwa nimekupigia simu na naomba unisikilize sana. Nakuomba tafadhali unisikilize kwa umakini kwa mara ya mwisho. Nafahamu kwamba una shilingi milioni 140 katika benki ya kitaifa European African Bank. Nafahamu ni jinsi gani ambavyo ulivyozipata fedha hizo na ninafahamu mtandao wenu wote. Sitaki kukuchosha sana, lakini ninakupa masaa 24 uhamishe shilingi milioni 100 katika akaunti yangu ya benki ya Stanbic. Iwapo kama hautatekeleza hilo, fahamu kabisa kwamba utakwenda mahakamani na nakuhakikishia kwamba ni lazima utafungwa kifungo kirefu sana gerezani kwa sababu ushahidi wote nao. Kama uamini, angalia kabati lako unalohifadhia kumbukumbu zako. Kumbuka masaa 24 Wayne. Ama la, utafia gerezani na utamwacha mrembo wako akiponda raha na wanaume wenzako. Bye Wayne. Nilikuwa nimepigwa na butwaa msikilizaji, nikashindwa hata kufunga mkanda wa suruali, nikawa nimeacha ikaanguka chini. Jasho lilikuwa linanitoka. Wayne, what's wrong? Akasema Clara ambaye alishtuka kutokana na mabadiliko yangu ya ghafla. Documents. Documents. Nikasema huku nikiwa navuta kabati kubwa la nguo kwa nyuma yake, nikawa nimeanza kubonyeza namba za sefu ambalo waga nakuwa natunzia kumbukumbu zangu muhimu. Sefu hii ilikuwa ikifunguliwa na namba maalum na kwa bahati mbaya Amy alikuwa akizifahamu. Nitamani hadi zipasuke niingie ndani baada ya kulifungua sefu langu na kukuta nyaraka zangu muhimu hazipo. Damn ni Amy. Nikaishiwa nguvu na kukaa chini. Clara akawa ameshtuka sana kwa hali ambayo kama nilikutana nayo, akanisogelea pale na kuniuliza, "Wayne, what is wrong?" Sikumjibu kitu. Akakimbia na kuniletea glasi ya maji. Kunywa maji Wayne. Nikashika ile glasi nikanywa maji, kisha akaniinua na kunipeleka kitandani. My documents. Nikasema kwa uchungu. What documents? Clara kama ameuliza document gani? Nikaendelea kutikisa tu kichwa kwa hasira sana. Wayne, document zipi hizo? Clara kama ameuliza. She was here. That bastard was here last night. Nikasema kwa sauti ya ukali sana kwamba yule mshenzi alikuwepo hapa. Wayne, nani alikuwa amekuja hapa? Clara kauliza. Amy. Nikajibu na kumfanya Clara ashtuke. Amy? Ndio, Amy alikuja hapa jana usiku. Amechukua nyaraka zangu muhimu sana. Oh Amy, why are you doing this to me? Nikasema huku nikiwa nauma meno kwa uchungu sana. Calm down Wayne. Clara akasema huku akiwa ananipiga piga mgongoni. Wayne, nyaraka hizo zilikuwa zinahusu nini? Akauliza Clara. Nilishindwa nimjibu nini? Akanitazama tena na kuuliza, Wayne, hebu niambie nyaraka hizo zilikuwa zinahusu nini?
Mshenzi yule alifahamu mara nilipokuwa naweka nyaraka zangu muhimu na amekuja kuzichukua. Nikasema, Wine, please answer me. Nyaraka hizo zilikuwa ni za nini? Pengine naweza nikakusaidia kuzipata. Clara, nyaraka hizo ni muhimu sana, kama nikifanya mchezo ninaweza kufungwa. Clara kama ameshtuka na kuniangalia kwa macho makali sana. Kufungwa? Akauliza. Ndio Clara, naweza kufungwa. Nikajibu, ufungwa kwa kupoteza nyaraka? Clara kameuliza. It's not that simple as you think, Clara. This is something very serious. Nikimaanisha kwamba hiyo sio jambo rahisi kama unavyofikiria Clara. Hili ni jambo ambalo liko serious sana. Nikasema huku nikiwa nainuka pale kitandani na kwenda kusimama dirishani. Nilikuwa nikiema kwa kasi kutokana na hasira nilizokuwa nazo. Wayne, kama amekuja Amy na kuingia ndani kwako bila ruhusa yako na kisha kuchukua nyaraka zako, basi tunaweza kusema kwamba mtu yule mhalifu. Amevunja na kuiba. Twende tukamshtaki polisi haraka sana ili wamkamate. Clara kama amesema, no Clara, hili sio swala la polisi. Ndio maana amenipigia simu na kunifahamisha kwamba nyaraka zangu wanazo kwa sababu anafahamu kabisa kwamba sitakwenda polisi kumshtaki. Why Wayne? Kwa nini usiende kumshtaki polisi wakati ameingia nyumbani kwako akachukua nyaraka zako na kuondoka? Huo ni uhalifu. Let's report her to the police. That is the best way to teach her a lesson. Huwezi kabisa kumwacha mtu kama huyu, ni mhalifu na huwezi kabisa kujua kwamba anaweza hata kukuua huyu. Oh Wayne, I'm so scared. Let's go to police. Clara kama amesema akizidi kwamba tupeleke polisi hilo swala, uso wake unaonyesha wasiwasi mwingi sana. Hapana Clara, hili si swala la kwenda kushtaki polisi, hili ni swala langu mimi na yeye. Wayne, tell me why. Kwa nini tusimshtaki polisi ili achukuliwe hatua? No Clara, we can't do that. Clara akanisogelea na kusema, Wayne, hebu niambie ni kwa nini Amy asichukuliwe hatua kwa kosa alilofanya? Sikujibu kitu, nikainama tu chini. What's going on Wayne? Don't tell me you are scared of her. Akimaanisha kwamba nini kinachoendelea Wayne, usiniambie kwamba namuogopa. Nilinyamaza kimya na kumtazama Clara ambaye alikuwa ameanza kupata mashaka. Niliogopa kumueleza ukweli kwa sababu ilikuwa ni mapema sana kuanza kukumbana na mambo kama haya. Hakupaswa kabisa kuanza kuumizwa na masuala yangu kwa muda mfupi huu jamani. Nilimchukia Amy kupita kiasi, kwani sasa niliamini kwamba lengo lake lilikuwa ni kunifanya niishi maisha magumu. Nikawa nimezama katika dimbwi la mawazo, nikashtukia bega langu likiguswa na Clara. Nikainua kichwa na kumtazama. Wayne, do you really love me? Clara kamuuliza kwamba unanipenda kweli? Clara, I love you more than you think. Nikamwambia nakupenda kuliko unavyofikiria. Nikajibu, kama kweli unanipenda Wayne, tell me the truth. What's going on here? If you love and trust me, tell me the truth and I will understand you. Akamaanisha kwamba tafadhali niambie ukweli kama unanipenda na kuniamini. Nitakuelewa. Hata kama umeua mtu, niambie ukweli. As far as I love you, I will understand. Akamaanisha kwamba kwa sababu nakupenda nitakuelewa. Clara kama amesema kwa kana nitazama usoni, kamtazama usoni, nikajisikia vibaya sana. Clara kustahili kuteseka kwa ajili yangu mimi. Macho yake yalikuwa yakitoa machozi, nikamwonea huruma. Nikaamua kumweleza ukweli. Clara, nitakueleza kila kitu eh. Nikasema huku nikiwa namshika mkono na kumpeleka kitandani. Tulikana kutazamana. I'm listening Wayne. Clara akasema, nikakohoa kidogo na kusafisha koo langu kisha nikasema, hapo awali nilikuwa nafanya kazi katika halmashauri ya jiji la Arusha, niko katika kitengo cha ukarabati wa miundombinu. Mimi ndiye nilikuwa nikiratibu shughuli zote za ukarabati wa miundombinu mbalimbali za halmashauri ya jiji kama vile barabara na kadhalika. Miaka mitatu iliyopita nikawa nimeletwa mkurugenzi mpya ambaye kwa sasa hivi ni marehemu. Mkurugenzi ambaye naweza kusema kwamba ndiye aliyenifundisha namna ya kuweza kubuni miradi hewa na kuingiziwa mfukoni pesa za halmashauri. Akiwa kama kiongozi, aliunda mtandao wa watu ambao kwa pamoja tulishirikiana katika kubuni miradi mingi sana ambayo haikuwepo, au kama ilikuwepo basi ilikuwa inakarabatiwa na kujengwa kwa kiwango cha chini sana tofauti na gharama ambazo ziliainishwa katika taarifa za mradi. Tulitengeneza fedha nyingi sana. Tulibuni miradi mingi iliyokuwa imegharimu bilioni ya shilingi, lakini mingi kati ya hiyo haikuwepo kabisa, na au kama ilikuwa ni kwa kiwango cha chini sana. Haikuwa rahisi kuweza kugunduliwa kwa sababu mkaguzi mkuu wa ndani ya halmashauri na mhasibu wote walikuwa hapo katika mtandao wetu, hivyo kila ripoti ya ukaguzi ilipohitajika zilikuwa zinapelekwa ripoti nzuri na za kufurahisha sana. Ilitokea bahati mbaya mkaguzi wetu wa ndani akahamishwa na kuletwa mkaguzi mwingine ambaye hakuweza kabisa kushirikiana na sisi, hivyo akataka kutibua mambo. Ili kuweza kuzima sakata hilo, ikatulazimu kuweza kumnyamazisha huyo mkaguzi pamoja na mkurugenzi. Baada ya hapo nikawa nimeacha kazi halmashauri na kutafuta kazi mara kwingine. Wakati mambo yote haya yakiwa yameshafanyika, Nikawa nimemshirikisha Amy kama mke wangu katika kila kitu. Alichokifanya Amy jana usiku, amekuja na kuchukua nyaraka zangu zote muhimu na anazo kwa sasa hivi. Alikuwa akifahamu kwamba nina shilingi milioni 120 benki ambazo nilizipata wakati nikiwa nafanya kazi ya halmashauri. Anataka nihamishie shilingi milioni 100 katika akaunti yake ya benki, na nisipofanya hivyo ataripoti swala hili polisi. Amenipa masaa 24 ndio nimeshatekeleza hilo agizo lake. Nilimaliza kumuelezea ukweli Clara ambaye akainuka na kushika kichwa chake kwa mikono yake miwili. Oh my God. What a scandal. Why me? Clara akasema kwa hali ya kukata tamaa kabisa. Nilihisi kuchanganyikiwa. Clara akavuta pumzi ndefu akaenda kukaa kitandani. Akainama na kujishika kichwa kwa mikono yake miwili. Sikuelewa alikuwa anawaza kitu gani, lakini ni wazi kabisa kwamba alikuwa katika hali ya kukata tamaa. Aliumizwa mno na maneno ambayo alikuwa amemwambia. Nilimtazama kwa makini, huruma ikaniingia. Clara alikuwa akiishi maisha ya raha sana mstarehe, hakuwa na matatizo yoyote yale. Aliogopa kuingia katika mahusiano tena baada ya kutendwa katika uhusiano wake wa awali. Japokuwa hajawahi kunielezea ni kitu gani kilichokuwa kimemtokea hapo kabla kiasi cha kumfanya mpaka wachukie wanaume, lakini ni wazi kitu alichofanywa kilimuumiza sana kiasi cha kuweza kumfanya wachukie wanaume wote. Baada ya miaka kadhaa kupita, ameamua kumwamini na kumpa mwanaume mwingine nafasi katika moyo wake. Mwanamume ni mimi hapa. Siku mbili tu tangu tuwe katika mahusiano na mimi, amekutana na mambo ambayo yamemtonesha kidonda ambalo lilikuwa limekwisha pona muda mrefu. Clara amejikuta akiwa anaumiza tena moyo wake. Jana tulikuwa tumetuhumiwa kumchukua mtoto Baraka bila ridhaa ya wazazi wake, kitu ambacho kilipelekea mpaka kushikiliwa na polisi kwa masaa kadhaa tukihojiwa. Kutokana na sakata hilo, Clara akawa ameahirisha safari yake ya muhimu sana. Leo hii imeibuka tena jambo jingine jipya. Sikutaka kuweza kumuumiza Clara namna ile, lakini sikuwa na namna nyingine ya kuweza kufanya zaidi ya kuweza kumwelezea ukweli. Sikuwa na muhimu kuweza kuficha kitu kwa sababu hata kama ningeficha ingekuja kufahamika tu. Clara alikuwa akitoka machozi na kwa mbali nikawa nasikia kilio cha chini chini. Nafikiri alikuwa akilia kwa mambo nilikuwa nimeyafanya kwa sababu ni kinyume kabisa na maadili ya mfanyakazi wa umma. Niliiba fedha ya serikali ambayo ni kodi ya wananchi. Fedha zile nyingi zingeweza kutumika katika miradi ya maendeleo kama zahanati na kununua vifaa vya shule na kadhalika. Kwa mara ya kwanza nilihisi uchungu wa kuibia taifa namna ile. Nilisikia uchungu mkubwa mno moyoni. Kingine ambacho nilichokuwa nimehisi kwamba kinamaliza Clara, namna jina lake ambavyo lilivyokuwa litakavyochafuka. Clara ni mtu mwenye jina na heshima kubwa sana katika jamii. Na hivyo kitendo cha Amy kulipeleka swala lile mbele ya sheria na yeye kuonekanika na mimi, ni wazi kabisa kwamba kingechafua jina lake zuri sana lenye heshima kubwa sana ndani na nje ya nchi. Roho iliniuma, nikamwonea huruma mrembo yule ambaye alikuwa ameketi kitandani akiwa analia kwa kwikwi. Kama ni kuchafuka, bora nichafuke mimi, Clara abaki na heshima yake. Kwa mambo niliyofanya sistahili kabisa kuwa karibu na mtu kama Clara. Itakuwa ni vizuri kama nikibaki mwenyewe na kuendelea na kubeba msalaba wangu mwenyewe. Nikawaza na kuanza kupiga hatua taratibu kumsogelea Clara. Nilikuwa na wasiwasi mwingi jinsi gani ningeweza kuongea naye. Kwa sasa sikutegemea kama eti angetaka hata kuzungumza na mimi. Nikajikaza na kumshika bega. Clara. Nilimuita taratibu, akainua uso wake uliokuwa umelowana kwa machozi. Nikamtazama, kasikia uchungu mwingi sana. Nilimwahidi Clara kwamba sitamliza, lakini leo hii uso wake umeloa machozi kwa sababu yangu mimi. Clara, najua sistahili hata kuongea na wewe tena, lakini tafadhali naomba unisikilize japo kwa dakika chache tu. Nikasema na kutulia kidogo, nikamtazama Clara ambaye alikuwa ametulia kimya. Clara, nakumbuka nilikuahidi kwamba sitasubutu hata siku moja kutoa machozi na wala kuumiza moyo wako. Ahadi nilikuwa nimekupa nimeshindwa kabisa kuitimiza, na tazama hivi sasa uso wako umejaa machozi na moyo wako pia umeumia sana kwa sababu yangu mimi. Nimesikia uchungu sana kuweza kukuona ukiwa unatoa machozi kwa jambo ambalo usilohusika kabisa. Kwa mara kwanza najutia kitu nilichokifanya. Chozi lako ambalo ulimwaga limenifanya mimi nisikie uchungu mwingi sana kuona ujinga niliokuwa nimeufanya. Kitu nilichokifanya nitakijutia katika maisha yangu yote yaliyobaki, kwa sababu kimenifanya mimi nikampoteza mwanamke niliyekuwa nampenda kwa moyo wangu wote. Clara kaonyesha mshtuko baada ya kutamka maneno yale ya mwisho. Clara, narudia tena kukiri kwamba nilifanya kosa kubwa sana kuchukua fedha zile za serikali ambazo ni kodi na majasho ya wananchi wanyonge. Fedha ile ingeweza kufanya shughuli mbalimbali za maendeleo. Chozi lilimwaga limenifanya nitambue kosa langu na stahili kuweza kufikishwa mbele ya sheria na kupata adhabu kali sana. Ni kweli nastahili adhabu ya kosa hili. Clara, wewe ni mtu safi sana ambaye uliyezitumia nguvu na vipaji vyako hadi ukafika hapo ulipofika sasa hivi. Jina lako ni kubwa na heshima yako katika jamii ni kubwa sana. Siko tayari kuona jina lako likiwa linachafuliwa kwa sababu yangu mimi.
Japokuwa inaniuma kusema, lakini ni lazima tu niseme kwamba kutokana na hali halisi jinsi ilivyo, siko tayari kabisa kukubali matakwa ya Amy. Siko tayari kumpatia kiasi cha pesa anachokitaka. Kama alivyokuwa ametishia kwamba endapo kama nisipotimiza matakwa yake ni lazima atanifikisha katika vyombo vya sheria. Niko tayari kwa hilo. Kwa mambo niliyofanya, napenda kukiri kwamba sistahili kabisa kuwa na mtu kama wewe. Ninaomba uhusiano wetu uishie hapa ili tu niweze kuyakabili mambo haya mimi mwenyewe bila hata kumhusisha mtu yoyote yule. Hii itakuwa ni njia pekee ya kuweza kuepusha na aibu hii kubwa sana na kulinda jina lako safi. Nilisema na kutulia kidogo. Clara kama amefuta machozi na kunitazama, kisha akanivuta mkono na kunifanyia ishara ya niketi kitandani. Wayne, tafadhali usiseme hivyo. Ukisema hivyo unazidi kunifanya niumie zaidi. Clara akasema. Inaniuma kusema hivyo Clara, lakini huo ndio ukweli halisi kabisa ambao lazima tu tukubali. Siko tayari kabisa kuona jina lako likiwa linachafuka kwa ufisadi niliokuwa nimeufanya mimi. Nastahili kubeba msalaba wangu mwenyewe. Wayne, naomba unisikilize. Akasema Clara na kuinama chini kidogo akatafakari. Ni kweli nimeumia sana. Siwezi kuelezea ni kiasi gani, lakini nimeumia mno. Ni muda mfupi sana ambao tumekuwa pamoja, lakini kwa muda huu mfupi yameweza kujitokeza mambo ambayo yamesababisha uhusiano wetu kuteteleka sana. Wayne, siku zote nilikuwa nikikwepa kujiingiza katika mahusiano kwa kuogopa kuumiza moyo wangu kwa mara nyingine tena. Pamoja na yote yaliyotokea, lakini kuachana si suluhisho. Hayo ni majaribu ambayo hatuna budi kuweza kuyashinda. Mimi siwezi kuacha tuniambie kitu gani. Tayari nimekwisha ufungua moyo wangu na kuruhusu upende tena, kwa hiyo siwezi kabisa kurudi nyuma. Niko tayari kusimama nawe katika sakata hili. Sitajali kama jina langu litachafuka mara. Ninachokijua ni kwamba niko na wewe na moyo wangu unahitaji kuwa na wewe pekee. Kwa hiyo sahau kabisa la kuachana kwa sababu sio suluhisho la tatizo hili. Nikikuacha leo mimi ndiye atakayeumia zaidi. Clara akasema na kunivuta kwake, akanikumbatia alafu akameniachia na kusema, pamoja na yote tuliyofanya Wayne, lakini bado hayanizuii mimi kuweza kukupenda na kuwa na wewe. Wote tunafanya makosa katika maisha yetu, na tujapogundua makosa yetu baadaye tuliyokuwa tumeyafanya waga tayari tumeshachelewa. Wayne, nafurahi kama umeligundua kosa lako na umelijutia. Kinachotakiwa kwa sasa hivi ni kuangalia namna ambavyo tunaweza kulimaliza hili swala. Clara akawa amesema. Nikamtazama mrembo yule na kumwambia, kuna jambo nimekuwa nikifikiria pengine labda linaweza kutusaidia ili swala libaki kama lilivyo. Jambo gani la Wayne? Clara akamuuliza. Nafikiri kubaliana na matakwa ya Amy. Nikasema na kumfanya Clara ashtuke, yaani kumpatia Amy pesa zote kama alivyokuwa ametaka. Ndio Clara, nadhani itakuwa ni njia pekee itakayomfanya anyamaze na asipeleke swala hili katika vyombo vya usalama. Wayne, hapana, huwezi kufanya hivyo. Hutaki kubaliana na matakwa ya Amy. Kubali anachokitaka kutaonyesha kwamba jinsi gani ulivyo dhaifu, na atatumia udhaifu huo kuweza kufanya kila anavyokuwa na aina ya vituko. Leo atataka ufanye hiki, kesho atakwambia ufanye kile. Usikubali kama kumpa hiyo nafasi. Unachotaka kukifanya kwa sasa hivi ni kumpigia simu na kumtaarifu kwamba hauko tayari kabisa kukubaliana na vitisho vyake na kwamba hutampatia hata senti moja katika zile fedha. Muonesha kwamba uko imara na huko tayari kabisa kuyumbishwa, na kama atataka kupeleka nyaraka hizo katika vyombo vya kisheria, mpe ruhusa afanye hivyo. Clara akasema na kunifanya nizidi kumshangaa. Unashangaa nini Wayne? Chukua simu mpigie simu sasa hivi. Umueleze hayo niliyokuwa nimekuambia, alafu nitakueleza nini kitakachofuata. Nikachukua simu na kupiga namba zile alizokuwa amenipigia Amy. Hello Wayne, mbona umenipigia simu mapema namna hii? Umesha nitumia hizo fedha kama nilivyokuwa nimekuambia? Akasema Amy baada ya kupokea simu. Amy, tafadhali naomba unisikilize. Nikasema huku uso wangu umekasirika. Na kusikiliza Wayne. Akasema Amy, nimekupigia simu kukuonya kwamba iwe mwanzo na mwisho kunipigia simu na kunipa amri. Naomba ufahamu kwamba siko tayari kuendeshwa na mwanamke mwenye upeo finyu kama wewe. Nakupa masaa 12, nyaraka zote ulizoiba hapa nyumbani kwangu ziwe zimerudi, na kama hutatekeleza utaniambia mimi ni nani. Nimechoshwa na wewe Amy. Nikasema kwa ukali sana. Amy akacheka na kusema, Wayne, kumbe kuna nyakati waga unakuwa jasiri namna hii. Nafurahi kuona huyo mwanamitindo wako anakupa ujasiri na namna hiyo. Mpe salamu zangu. Na wewe kwa kuwa umeonyesha kiburi, basi naomba tupambane mimi na wewe na tuone ni nani ambaye atakayechukua ushindi. Bado nakusisitizia kwamba masaa 24 yakipita bila fedha ndio kwa nimekuambia kuingia katika akaunti yangu, basi ujue kwamba mwisho wako utakuwa ni gerezani na pesa yote itabaki na imiliki mimi. Kwa hiyo wakati bado una nafasi, tafadhali fanya vile nilivyokuwa nimekuamuru. Jambo la mwisho, na kuomba usinipigie simu kama huna kitu cha maana cha kuniambia. Amy akasema kwa jeuri na kukata simu. Nilipandwa na hasira kiasi kwamba kama ingelikuwa karibu ningemshushia kipigo kikali sana. Nilikuwa nikiama mfululizo kwa hasira nilizokuwa nazo.
Sikuelewa sababu ya Amy kuwa na uadui mkubwa na mimi kiasi kile ni nini. You did great. Akasema Clara kwamba nilikuwa nimefanya poa sana, akanipiga piga mgongoni. Kwa sasa hivi hata yeye mwenyewe atakuwa anajiuliza ni kwa nini umekuwa jasiri namna ile. Hata kama alikuwa na wazo la kwenda katika vyombo vya sheria, itambidi ajiulize mara mbili. Clara, na wasiwasi baradhuli huyu anaweza kabisa kanisababisha matatizo makubwa. Usijali kuhusu hilo Wayne, kwa sababu huyu mtalaka wako anaonekanika bado na akili za kitoto sana na haniwezi kabisa mtu kama mimi. Sasa sikiliza Wayne, mimi nitakusaidia katika kila hatua ya kutatua tatizo hili kwa sababu bado liko ndani ya uwezo wangu mimi kulimaliza. Nitamaliza swala hili, lakini naomba unipe ahadi kwamba baada ya kumalizika hutajihusisha tena na masuala ya uhujumu wa uchumi wala aina yoyote ile ya ufujaji wa fedha za umma au kujipatia fedha kwa njia isiyo halali. Clara, najutia kosa nililofanya. Nataka kubadili maisha yangu na kuishi maisha mazuri ya kujitafutia fedha za halali. Nikasema na kumfanya Clara tabasamu. Nafurahi kusikia hivyo kwa sababu nakupenda. Nimeamua kubeba hili swala. Mpango mzima utasomeka kwamba mimi na wewe ni washirika wa kibiashara toka muda mrefu sana na una kiasi fulani cha hisa katika kampuni yangu ya mavazi. Kwa hiyo fedha zile zilitoka katika kampuni yangu. Nitawasiliana na mhasibu wa kampuni yangu ili waandae nyaraka ambazo zitaonyesha kwamba wewe ni mshirika wangu mimi kibiashara na kwamba kwa nyakati tofauti tofauti ulikuwa unapokea fedha kutoka katika kampuni yangu. Vile vile nitaelekeza waingize leo kiasi fulani cha pesa katika akaunti yako yenye fedha alizokuwa amezitaka Amy, ili ionekane ni kweli kwamba umekuwa unapokea fedha kutoka katika kampuni yetu. Kwa kuwa nataka kwenda Amy ataonekanika mwongo na tutamtaka athibitishe hilo alilokuwa analisema yeye, na itakuwa ni aibu kubwa sana kwake. Oh Clara, sijui hata nikushukuruje kwa msaada huu mkubwa sana unaonisaidia. Nikasema huku nilikuwa namkumbatia. Bado sijamaliza Wayne. Kuna jambo ambalo nataka kuliweka sawa. Inaoga kabisa swala hili litamalizika kwa sababu litasimamiwa na wanasheria wangu ambao ni wanasheria wakubwa na wenye uzoefu. Baada ya swala hili kumalizika, nitakuwa nimeingia katika dhambi kubwa sana. Nimeshiriki katika kufunika uovu. Kwa maana hiyo sitakuwa na amani daima. Nitakachokuwa nimekitaka ukisema hapa ni kwamba fedha ile yote uliokuwa umeichukua inabidi tuirudishe kwenye jamii. Sina maana ya kufanya mkutano na waandishi wa habari na kusema kwamba ulikuwa umechukua fedha za serikali na unataka kuzirudisha, bali tutazitumia katika miradi wote ule wa kimaendeleo. Tunaweza kuzitumia fedha hizo kuweza kujenga darasa au kuchimba hata kisima cha maji katika sehemu ambayo kuna shida ya maji, au kununua hata vitabu mashuleni, ili mradi tu kwamba tufanye kitu chochote kile chenye faida kwa jamii kupitia fedha ile. Hapo utakubaliana na mimi kuhusu swala hilo, nitaamini kabisa kwamba ni kweli unajutia kosa lako na kwamba una lengo la dhati kabisa kuweza kubadilika na kuanza kuishi maisha mapya kabisa. Je, uko tayari kwa hilo? Clara kama ameuliza. Ilikuwa ni swali gumu sana kulijibu kwa haraka haraka msikilizaji. Nikatafakari kwa sekunde chache ili nione kama nitajibu nini. Ni kweli nilikuwa na milioni ya fedha ambazo zote zilitokana na ufisadi ambao tulikuwa tumefanya mimi na wenzangu kwa fedha za walipa kodi wa Tanzania. Swali lile lilikuwa ni mtego wa mimi kuchagua ama fedha ama Clara. Kwa sasa Clara ndiye ambaye alikuwa ni kila kitu kwangu. Fedha zote nilizokuwa nazo hazitakuwa na maana kama nitaikosa furaha hii hapa ya maisha yangu. Nikakata shauri ni bora nikose fedha lakini niwe na Clara. Clara, nashukuru sana kwa kukutana na wewe, kwani ni wewe pekee ambaye umenifanya mimi nifahamu nini ambacho nimefanya na nini ninachopaswa kufanya. Nimejifunza kitu kikubwa sana kutoka kwako. Kwa moyo wote na kuahidi kwamba baada ya mambo yote kuisha, fedha zile zote nitazirudisha kwa wananchi. Nikasema na kumfanya Clara tabasamu, akanikumbatia. Nimefurahi sana kusikia hivyo Wayne. Basi usiumize kichwa tena na huyu kichaa Amy. Vaa nguo zako tutoke na kuendelea na siku yetu kama tulivyokuwa tumepanga. Wakati niko najiandaa, naomba nitumie nafasi hii kuwasiliana na watu wangu wa kampuni yangu pamoja na wanasheria ili waweze kulishughulikia swala hili haraka sana. Clara kama amesema kanibusu na kutoka mle chumbani. Nilibaki nikiwa nimesimama tu kwa dakika 3 nikiwa natafakari, kisha nikawa nimeanza kuvaa nguo tayari kwa ajili ya kutoka. Baada ya muda Clara kama ameingia tena chumbani. Kuwa na amani mpenzi wangu, usiumize na kichwa na Amy. Mimi kulisimamia swala hili na litakwisha tu, naomba uniamini. Clara kama ameniambia huku akiwa anarekebisha shati yangu ambalo nilikuwa nimelivaa. Clara, sioni hata nitamke neno gani kuweza kukushukuru kwa namna jinsi ulivyoamua kunisaidia katika swala hili. Na deni kubwa sana ambalo nahitaji kuweza kukulipa. Nikasema na kumfanya Clara tabasamu, akanisogelea karibu zaidi na kunibusu. Wayne, ni kweli na deni kubwa sana na nitakuomba unilipe kitu kimoja tu. Clara, niko tayari kukulipa kitu chochote kile ambacho utakachoniomba.
Niambie unahitaji kitu gani na sintasita kabisa kukupatia. Niko tayari kufika hadi pembe ya mwisho kabisa wa dunia kwa ajili ya kuweza kuitafuta kitu ambacho unachokihitaji. Niambie tafadhali unataka nikulipe nini? Clara akanitazama kwa macho yake mazuri na kunifanya nisisimke mwili. Una uhakika utanipatia ninachokihitaji? Akauliza Clara. Nina uhakika Clara. Nitakupatia chochote kitakachokihitaji. Nikajibu kwa kujiamini sana. Nafurahi kusikia hivyo Wayne. Kitu ninachotaka kutoka kwako ni kidogo sana na ambacho hakikulazimu kwenda hadi mwisho wa dunia kuweza kukipata. Ninachohitaji nafasi ndani ya moyo wako. Nikamwangalia Clara na kutabasamu baada ya kutamka vile. Nikamvuta karibu yangu zaidi. Nikamwangalia usoni na kumwambia, Clara, huna haja kuomba nafasi ndani ya moyo wangu. Toka siku nimezaliwa tayari nafasi yako ilikuwa imekwisha wekwa moyoni mwangu. Moyo wangu umejazwa na sura yako pekee. Hakuna tena mwanamke mwingine ambaye anaweza kuipata nafasi iliyojazwa na wewe. Mapenzi yangu yote yameishia kwako tu pekee, sina mapenzi mengine tena kwa mwanamke mwingine. Nikasema na kumbusu Clara ambaye alikuwa amekilaza kichwa chake kifuani kwangu na kunikumbatia kwa mahaba mazito sana. Wayne, naomba uelewe kwamba nakupenda kuliko kitu chochote kile katika dunia hii. Wewe ndiye kila kitu kwangu. Tafadhali, nahitaji nafasi ya kudumu ndani ya moyo wako. Nataka uwe wangu peke yangu. Nahitaji muda wako uliobakiwa kuishi hapa duniani umalize ukiwa uko na mimi. Nataka tuishi pamoja. Nataka tuzae watoto na kutengeneza familia yenye furaha na upendo. Nakuhitaji Wayne katika maisha yangu. Mrembo huyu msikilizaji adhimu kabisa alikuwa akiongea toka ndani kabisa ya moyo wake. Ni kweli alikuwa akinipenda na hata mimi nilikuwa nikimpenda kupita kiasi. Nilijilaumu sana kwa kupoteza muda mwingi sana kuwa na mtu kama Amy, mwanamke asiyekuwa na shukrani ambaye katika kipindi cha maisha niliyokuwa nimeishi naye amenisababishia maumivu ambayo naweza kusema kwamba ni zaidi ya maumivu ya kawaida. Clara my angel, nakuhakikishia kwamba wewe ni wangu pekee na mimi ni wako pekee. Sijui nitampa nini Mungu kama shukrani zangu kwake kwa kuniletea furaha kubwa sana kwenye maisha yangu. Umenirudishia furaha ya maisha ambayo ilikuwa imekwisha kutoweka. Clara, nakupenda milele na milele na kuahidi kwamba hakuna mtu yeyote katika hii dunia atakayeweza kututenganisha. Ni kifo pekee ndicho kinachoweza kututenganisha mimi na wewe. Nitaishi na wewe na kukupenda hadi katika pumzi yangu ya mwisho. Maneno yale yakamfanya Clara ashindwe kabisa kujizuia kudondosha machozi. Tafadhali usilie Clara. Huu ni wakati wa kufurahi na si wakati wa kudondosha machozi. Nikamwambia huku nikiwa namfuta machozi, Wayne, ninalia kutokana na furaha nilionayo. Nimekaa miaka mingi sana nikijihisi ni mwenye furaha, lakini sikuwahi kabisa hata mara moja kuweza kuipata furaha kubwa kama ninayoipata hivi sasa kuwa na wewe. Ni wewe ndiye ambaye ulinipa furaha hii hapa kubwa maishani mwangu. Akasema Clara na kuniangalia usoni. Darling, twende tukaendelee na ratiba yetu bana ya siku. Tuna kila sababu ya kuweza kufurahia. Tukatoka na kuingia garini, tukawa tumeelekea eneo la Meserani ambako kuna hifadhi ya nyoka. Mimi si mpenzi kabisa wa nyoka, ni mmoja kati ninavyoogopa sana katika hii dunia, lakini niliamua kwenda huko kwa sababu tu ya Clara alikuwa anapenda kwenda kutazama nyoka wa aina mbalimbali wanaofugwa. Amekuwa akisikia tu hifadhi ya nyoka na alikuwa anapanga siku moja kuitembelea, na sasa ameipata nafasi hiyo, hakutaka kabisa kuipoteza. Meserani Park moja kati ya sehemu nzuri sana kutembelea, iko kilomita 25 magharibi mwa jiji la Arusha, katika barabara ya kuelekea hifadhi ya taifa ya Serengeti na bonde la Ngorongoro. Hifadhi hii imejumuisha nyoka wa kila aina wanaopatikana mashariki na kusini mwa Afrika. Ukiwa katika hifadhi ya Meserani utapata pia kuwashuhudia mamba wenye ukubwa zaidi ya mita 3, na vile vile utafurahia safari za ngamia kuelekea katika maboma ya Wamasai, na utabahatika pia kujifunza utamaduni wa Kimasai. Saa 10 za jioni tukawa tumerejea jijini Arusha. Ilikuwa ni siku ambayo tulikuwa tumefurahia mno. Tulipanda ngamia na kwenda katika kijiji cha Wamasai. Tulikaa kujifundisha mambo mengi sana kuhusiana na utamaduni wa Kimasai pamoja na kununua bidhaa na vitu ambavyo vilikuwa vikiuzwa. Kwa miaka yangu yote ya kuishi Arusha sikuwahi kabisa hata mara moja kutembelea vivutio mbalimbali vilivyopo katika jiji hili. Nilijisikia furaha sana baada ya kugundua faida inayopatikana kutokana na utalii wa ndani. Clara, bado naendelea kukushukuru tu kwa sababu kupitia kwako nimejifunza mambo mengi sana. Katika miaka yote niliyoishi hapa Arusha sijawahi kabisa kutembelea hata kivutio kimoja cha utalii. Nimehamasika sana kwa ziara tulikuwa tumeipata leo, na kila nitakapokuwa napata nafasi nitakuwa nikifanya utalii wa ndani na kuongeza taifa mapato. Clara kama hakujibu kitu, kama nitazama na kutabasamu.
Clara hakutaka tena kukaa pale hotelini. Hakutaka tena kuwa mbali na mimi. Akaniomba kwa siku hizi chache ambazo atakuwepo hapa Arusha azimalizie akiwa nyumbani kwangu. Nilifurahi sana kwa uamuzi ule. Pale hotelini Clara hakuwa akidaiwa chochote kile. Akapakia vitu vyake na tukawa tumeelekea nyumbani kwangu. Furaha ikaingia tena ndani kwangu. Siku mbili kabla ya safari za kuelekea Zanzibar kwa ajili ya mapumziko, nilipokea taarifa kwamba nahitajika katika ofisi za taasisi ya kupambana na kuzuia na rushwa. Walikuwa wakinihitaji kunihoji. Tayari Amy alikuwa ameshapeleka ku mashtaka kama alivyokuwa ameahidi, kama nisingeweza kutimiza matakwa yake sikuwa tayari kabisa kutimiza hata hivyo matakwa ya Amy. Nilimweleza Clara kuhusiana na mwito ule na akanipa moyo kwamba nisiwe na wasiwasi hata chembe, kwa sababu hilo swala liko ndani ya uwezo wake na ni hesabu tu kama limekwisha. Saa 3 za asubuhi katika siku ambayo nilikuwa natakiwa nifike pale ofisini, ilinikuta nikiwa nipo katika chumba maalum kwa ajili ya mahojiano. Watu watatu wakawa wameingia pale ndani wakiwa na mafaili yenye nyaraka mbalimbali, tukasalimiana na mahojiano yakaanza. Nilihojiwa mambo mengi sana kuhusiana na fedha zile zilizokuwa ziko benki. Nikawaeleza ukweli kuhusiana na ugomvi wangu na Amy na jinsi gani Amy alivyokuwa anataka kuhakikisha kwamba ninaporomoka. Nilieleza vile vile kwamba sio kweli kwamba zile fedha zilitokana na ufisadi ambao nilikuwa nimefanya kwa wakati nikiwa nafanya kazi halmashauri ya jiji ya Arusha, bali fedha zile zimetokana na biashara ambayo tulikuwa tukifanya kwa ubia kati yangu mimi na Clara. Clara akaitumia nafasi hiyo pia kuweza kuelezea kwa upana kuhusiana na biashara ambayo tulikuwa tunaiendesha kwa ubia. Alionyesha vithibitisho mbalimbali vilivyokuwa vipo katika kompyuta yake ndogo vilivyokuwa vinaonyesha kwamba nimekuwa nikipokea mgao wa fedha kutoka katika kampuni ile. Kilichoumiza kichwa ni kwamba ni wapi basi Emma alikuwa amezitoa nyaraka zile alizokuwa nazo. Nyaraka kuhusiana na fedha iliyokuwepo benki nilikiri kwamba ni zangu na Amy alikuwa amezichukua wakati nikiwa sipo nyumbani, lakini nyaraka mbalimbali ambazo alikuwa nazo kuhusiana na ufujaji wa fedha za halmashauri ilizikana kabisa na kuomba waende wakapata taarifa sahihi kutoka halmashauri ndiko kwa nikifanya kazi. Baada ya masaa takriban 6 ya mahojiano, tukawa tumeondoka na kuacha wakiwa wanaumiza vichwa vyao na kumlaani Amy kwa kuwasumbua pasi na faida yote ile. Nilimshukuru sana Clara kwa kuniokoa katika sakata lile. Pamoja na kwamba swala hili bado nitabaki na msimamo ule ule kwamba fedha zile ni za wananchi na itabidi tuzirudishe kwa wananchi kwa kuzipeleka katika miradi ya maendeleo. Akanikumbusha Clara. Clara alikumbuka hilo. Mara tutakapokuwa tumerejea kutoka Zanzibar, fedha zile zote tutazipeleka katika miradi. Tutapanga na kuamua ni kitu gani ambacho tunaweza tukakifanya, tukaifanyia jamii kwa pesa zile. Nikamwambia Clara, akatabasamu na kunibusu. Basi bwana, ni siku ya 5 sasa toka tumefika hapa Zanzibar katika hoteli ya Zanzibar Serena Inn. Baada ya misukosuko aliyotoka tumepata Arusha kule, tukawa tumeamua kuja huku mbali kabisa kwa ajili ya mapumziko na kupanga maisha yetu. Ni mida ya saa 9 za alasiri tukiwa tupo katika ufukwe wa Mangapwani unaomilikiwa na hoteli hii, simu yangu ikaita. Nijilaumu sana kwa kutembea na simu sehemu kama hii. Nikaitoa simu na kuangalia mpigaji, zilikuwa namba ngeni kabisa. Hello, nikaitika. Hello Wine. Nikajibu sauti upande wa pili ambayo nilihisi kabisa kwamba naifahamu. Nani mwenzangu? Nikauliza. Ni mimi Chris hapa. Chris? Nikashtuka mno, sikutegemea kabisa kama Chris angeweza kunipigia simu. Hasa baada ya kitendo ambacho kama nifanyia. Wine, najua kwamba hukutegemea kama ningeweza kukupigia simu tena. Nimelazimika kukupigia kuongea nawe mambo mawili makubwa sana. Chris, tafadhali naomba usiniharibie siku. Kwa sasa hivi niko zangu Zanzibar na mapumziko na mpenzi wangu mpya. Sitaki unisumbue Chris. Nikasema kwa ukali, Wine tafadhali naomba unipe dakika 2 tu kuongea na wewe. Baada ya hapo sitakusumbua tena. Chris akawa amesema. Msikilizaji, part 2 ya simulizi yetu nzuri kabisa ya Beyond Pain, yani juu ya maumivu, inaishia hapo. Swali la kujiuliza ni kwamba Chris alikuwa amempigia mtaalamu wetu wa kuitwa Wine ili amwambie kitu gani. Mtaalamu anasema hakutaka kumsikiza kabisa, kijana akasema naomba dakika 2 nikwambie mambo mawili makubwa. Ni mambo gani ambayo alikuwa anataka kumwambia mshikaji? Basi usikose kuungana nami katika sehemu ya 3 ya hii simulizi nzuri iliyokuwa imetungwa na mtaalamu Patrick CK. Umefika hapa basi najua umeipenda simulizi ya kisha umelike na comment, share pia. Kama hujasubscribe bado channel ya Simulizi Mix, fanya hivyo. Alafu tuwe pamoja katika part ya 3 ya simulizi Time Beyond Pain kujua nini hasa kiliendelea. Tukutane huko.